Kiboko TV.
Malumbano na sio muda wa maneno, ni muda wa kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi tunaumaliza salama, lakini tunapata kura za kishindo za Mheshimiwa Rais, tunapata kura za kishindo kwa Mheshimiwa mbunge atakayeteuliwa na chama, lakini kwa madiwani wetu. Katika uchaguzi uliopita tulipata kidogo changamoto, lakini niseme ukweli, changamoto hile imetokana na sisi wenyewe ndani ya chama. Kwa hiyo kama tuna makosa tuliyofanya, kama tuna maugomvi wetu, naomba hiki ni kipindi mwafaka cha kukaa pamoja ili kuweza kuyarekebisha hayo maswala ili tuweze kutoka na kauli moja. Mimi huwa nasema Bagamoyo ni yetu, sisi wote ni wa moja. Kwa hiyo hakuna mtu mkubwa zaidi ya chama. Kwa hiyo jitahidi viongozi nyinyi wa kata na wengine mliokuwa huko, kama kuna mipasuko basi tuweze kuirekebisha mapema ili tukitoka tunatoka na gia moja. Sio huyu mtu anaweka namba moja mwingine anaweka reverse. Katika utawala wa kwangu au katika uongozi wangu, Mwenyezi Mungu akinijalia, hilo swala sitopenda. Na nataka Bagamoyo tushinde kata zote. Na kushinda sio kushinda, tushinde kwa kishindo ili tuonyeshe mfano. Kama nilivyosema kwa wenzetu wa Chalinze, tumejipanga kwamba ushindi wa 95% upo kwa maana ya kura za rais, lakini kwa madiwani wote na mbunge. Kwa hiyo huku sasa ni jukumu letu, na kwa kupitia jukwaa hili natoa maelekezo kwa viongozi wa kata kwamba kuanzia sasa wakae na kupanga mikakati namna gani ya kupata ushindi, na mikakati yao hiyo hiyo ifike ofisini kwangu pale ili tuweze kuichambua na kujua kipi cha kuongezea, kipi cha kupunguza. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Hayo magomvi yaliyokuwepo yaondoke. Katika swala zima la uteuzi, tutende haki, tuangalie ni nani anayekubalika ndani ya chama na nje ya chama. Tumekuwa na shida ya kuangalia jina la mtu badala ya kuangalia huyo mtu, je, huko nje anahusika. Kwa hiyo tuwe makini katika uteuzi wa wagombea wetu na hasa kwenye ngazi za udiwani. Yale mambo ya kusema huyu amezeeka, mzee sana, hayo mambo mimi kwangu hayapo. Niliongea na viongozi wa kata, nikaongea na madiwani, nikasema mimi katika uongozi wangu diwani aliyekuwa madarakani ndiyo diwani wa kwangu. Uchaguzi ukishatangazwa, hapo ndo tutapata taratibu zingine. Kwa hiyo hata wale wanaofanya vurugu ndani ya maeneo ya wenzao kwa kipindi hiki kidogo watulie, vinginevyo lungu litakalokuja wasije wakatulaumu.
Kiboko TV.